Yetu inajiandaa kuwa mwenyeji wa michuano mikubwa ya Afrika ya mpira wa miguu soka, na hivyo serikali imeamua kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanja na miundombinu sahihi kwa ajili ya mashindano haya. Kwa hiyo tumefanya ziara kukagua utayari wa nchi yetu kwa ajili ya mashindano haya, lakini vile muunganiko wa kiuchumi katika mashindano haya. Kwa hiyo tumetembelea viwanja mbalimbali ambavyo viko jijini Dar es Salaam na tutakwenda kutembelea vile vile viwanja vingine katika maeneo mengine ya hata hasa Zanzibar na Arusha ili kuona kwamba nchi yetu imejiandaa namna gani. Na kwa kweli tumeona maandalizi ni mazuri, tumepiga hatua kubwa sana kwa ajili ya mashindano haya, lakini vile tunaangalia kwamba namna gani baada ya mashindano haya nchi yetu itaendelea kufaidika na miundombinu hii kuwa kituo mahususi kabisa kwa ajili ya maandalizi ya timu mbalimbali za taifa, lakini vile hata klabu za mpira wa miguu ambao wanaweza kuja kufanya mashindano au kufanya maandalizi yao nchini kwetu. Kwa kweli nchi yetu imepiga hatua kubwa na tunaamini kwamba tutakuwa kituo kikubwa cha maandalizi kwa ajili ya mpira wa soka hapa Afrika, Afrika Mashariki na Kati, lakini vile vile wananchi wetu watafaidika kupata maeneo mazuri ya kufanya mazoezi na kuibua vipaji katika mchezo wa soka. Tumejipanga vizuri sana. Hata katika ziara hii tunayo wizara ya inayoshughulika na utalii na maliasili wapo pamoja nasi hapa, lakini vile vile serikali nzima iko hapa. Lengo letu kama nilivyosema pale awali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na muunganiko mkubwa kati ya mashindano haya na shughuli za kiuchumi. Tunaboresha usafiri, tunaboresha malazi, tunaboresha usalama, tunaboresha vile vile upatikanaji wa huduma mbalimbali. Kwa hiyo tumefanya maandalizi makubwa na tunaamini kwamba michezo hii italeta chachu kubwa kwenye uchumi wetu, lakini vile vile itatufungulia fursa zingine na kutangaza nchi yetu katika maeneo mbalimbali.
Tuko tayari kwa mashindano, na mimi naomba kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania wote. Mashindano haya yakija hapa, tunakuja kuianika sura ya Tanzania. Kwa hiyo watu wajitokeze, wajae viwanjani. Tunawashukuru waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao wameanza mikakati ya kuleta watu kutoka mikoani. Kutoka Mwanza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amejipanga kuleta mabasi zaidi ya 15 yatakayoleta mashabiki tarehe 2 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuja kuishangilia Taifa Stars itakapocheza dhidi ya Burkina Faso. Nimepata taarifa ya wakuu wa mikoa wengine. Naomba wakuu wa mikoa wote kwenye mashindano haya yanafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania tangu nchi yetu imezaliwa. Kwa hiyo ni vizuri tuje tuioneshe dunia, tuioneshe Afrika kwamba hapa Tanzania ni nyumbani kwa football, ni nyumbani kwa mpira. Waje, tutakuwa tayari. Uwanja huu una uwezo wa kuchukua mashabiki zaidi ya 60,000. Kwa hiyo kila mkoa ukileta watu watapata nafasi ya kuingia humu ndani na tutafurahi. Tumesikia leo mabasi 15 kutoka Mwanza, tupate mabasi mengine 15 kutoka mikoa mingine, Arusha, Mbeya, Ruvuma, kote kote watu waje. Lakini la pili, mkoa wa Dar es Salaam umefanya utaratibu na ningependa na wakuu wa mikoa wengine waone umuhimu wa kufanya hivyo, kuanzisha vituo vya mashabiki, zile fan base centers. Wataweka screen kubwa ili watu huko mikoani wakusanyike kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kushabikia, kuangalia timu yao, kuangalia mashindano wakati wote. Dar es Salaam kutakuwa na vituo zaidi ya 10. Kwa hiyo na mikoa mingine na yenyewe wakiweka vituo vya watu kwenda kuangalia mpira tutafurahi. Hii ni sherehe kubwa, ni tukio kubwa la nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akaona hii ni fursa ya kipekee. Lakini mengine ni aliyoyasema Mheshimiwa Mwenyekiti wa makatibu wakuu kwamba sasa tuhakikishe tunakamata fursa zingine. Kuna fursa za kiuchumi, za biashara, za utalii, za uwekezaji, mambo mengi yako ndani yake. Tuchangamke, wakati ni sasa.